Hati ya kukamatwa kwa mtuhumiwa wa ufadhili wa uhalifu kutolewa Septemba 5 endapo hatofika mahakamani. Hati ya kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyefadhili vijana waliobaka na kumlawiti binti wa Yombo ambaye katika kesi ya msingi anatambulika kama XY. Hati hiyo ya kukamatwa kwa mfadhili huyo itatolewa Septemba 5 mwaka 2024 kwa mujibu wa wakili Madeleka, ambapo anaeleza kuwa endapo mtuhumiwa huyo hatofika mahakamani kulingana na wakili mlalamikaji Peter Madeleka, kitendo cha mtuhumiwa kutohudhuria mahakamani licha ya kuitwa ni dharau kwa mahakama. Leo Agosti 23 mwaka 2024 katika Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma, wakili Madeleka anayemwakilisha mlalamikaji alisisitiza kuwa hatua ya mtuhumiwa kutofika mahakamani ni ishara ya kutoiheshimu mahakama. Taarifa hii ilitolewa baada ya kesi hiyo kuahirishwa.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.